Sia, tambua kuwa wewe ulifahamu siri yangu, na mtu yoyote atakayegundua kuhusu maisha yangu basi anakufa. Kwa huruma nilikwambia umuue rafiki yako.
Kaka yangu, wewe ni mwanga wa safari yangu. Kaka yangu, ulipa
Bado hujanielewesha. Hii kazi ya mtandao inakuwaje?
Wala hata usijali, ni simple sana. Kuna mtu anakuja sasa hivi kukupatia maelezo.
Sawa, maana kwenye masuala ya mtandao niko vizuri.
Ha? Usijali.
Aha. Kijana, hiyo kazi ya mtandao sio rahisi kama unavyoifikiria. Lakini usijali, utapewa mafunzo kwanza kabla haujaianza kazi yenyewe. Shika hii. Hakikisha hiyo unaambatana nayo kila uendako.
Tulia. Safi sana. Ongera. Nadhani tutazungumza zaidi kesho.
Kwani vipi?
Asante sana rafiki yangu kwa faraja yako. Tangu matatizo yatokea msiba mpenzi wangu, umekuwa bega kwa bega na mimi. Sina budi ya kushukuru.
Viola, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Mimi kesho naondoka, narudi chuo kuendelea na masomo. Maana walezi wangu wanatambua nipo chuo, sina budi niondoke.
Lakini Viola, mbona mapema sana? Si ungeondoka hata wiki ijayo jamani.
Usijali rafiki yangu, mi nitakuwa narudi kukusalimia.
Sawa.
Basi sawa, mi nipo ndani.
Alo, naomba tukutane sasa hivi. Sawa.
Baba, ala niende sasa, maana mtu atatokei.
Na yeye huyo hapa.
Oh, Vox vipi?
Shwari vipi?
Shwari tu, nilikuwa nakuulizia. Bahati nzuri umenikuta. Tuache nayo. Kuna kazi ya ujenzi ya kusaidia mafundi. Ghorofa mpya inajenga pale mtaa wa Zege. Twende maana muda umeshatuacha.
Mgabe, leo siko sawa.
Kaka yangu,
Tuonane baadaye.
wewe ulikuwa nguzo katika maisha yangu. Uliponya machungu, ukavuka na mimi dhoruba na
Leo huyu ana nini?
Huyu atakuwa anaumwa. Wewe tu baadaye.
Wewe ndo ulinipa nguvu za kusimama, moyo ukachoka, lakini hukuwahi.
Kwa nini aondoke ghafla kiasi hicho? Kuna nini kinaendelea?
Mi alikuja kuniambia kesho anaondoka, kwa sijui kinachoendelea.
Sia, tambua kuwa wewe ulifahamu siri yangu, na mtu yoyote atakayegundua kuhusu maisha yangu basi anakufa. Kwa huruma nilikwambia umuue rafiki yako ili wewe upone. Sasa kama umeshindwa kumuua rafiki yako, basi wewe utakufa.
Mo.
Wajanja, Vox ni mchawi. Haiwezekani mwili wa mtu kupiga shoti kama umeme. Unajua ile siku nilihisi kuwa ni ndoto ya mchana, kumbe ni ukweli.
Yule dogo nahisi kabisa alienda kwa mganga, sio bure.
Itakuwa.
Afadhali leo nimewakuta mkiwa wote. Mgema.
Naam.
Vipi kuhusu hela ya dogo Vokisi?
Hapa nilipo sina hela yoyote, labda Gizo.
We mwehu nini? Pesa ya Vox nilimkabidhi pesa yake yote, na iliyobakia wewe ndio unayemalizia.
Nisikilize wewe, nakupa masaa 3 tu, hiyo pesa uniletee, ila nikikutafuta mimi hiyo pesa lazima iongezeke.
Nakuelewa.
Kazi unayo.
Mbona unanichoma ndugu yangu? So fair.
Sisia, nimekukosea kipi kikubwa hasa hadi utake kuniua mimi? Nimekufanya nini mimi?
Sana mjomba.
Asante sana. Habari za hapa?
Hapa nzuri mjomba. Leta kwanza pokea haka kamzigo kwanza.
Na Janeti yuko wapi?
Kametoka mbali kweli. Sasa mjomba, Janeti bana ametoka bana. Hata hajaniaga kwa kweli yani.
Ameelekea wapi?
Ni mwenyewe hata sijui, maana siku hizi Janeti kabadilika kweli. Yani hata anisikilize hata kidogo. Labda ulivyokuja wewe mjomba bana, mambo yatakuwa sawa bana. Yani mimi kukuamini wewe mjomba.
Usijali Mlisho, kwa sababu nimefika, atanyoka. Na uhakika atanyoka anko, mimi nakwambia.
Haina tatizo mjomba, mimi kukuamini wewe. Janeti mimi kwa kweli nimeshindwa mjomba, tabia yake imebadilika sana.
Usiwaze anko, mimi nimeshafika, tabia ya Janeti itakoma.
Haina tatizo mjomba, karibu ndani sasa kidogo kunikuta mimi mwenyewe kusaka kukuta natoka kwenda mishe mishe mjomba, ndakufika wewe hapa. Karibu sana mjomba ndani kwa.
Haina shida.
Hivi boksi. Najua nizungumzie. Jana umebadilika sana sana. Sikuelewi. Kazi hutaki kufanya. Mbaya zaidi hata mtaani huonekani. Unajichimbia wapi?
Mugabe, kuna jambo linanisumbua na ni jambo ambalo sidhani kama naweza nikamwelezea mtu yoyote.
Jambo gani hilo? Au linamaanisha nini?
Kwa sasa nahitaji kuonana na Mlisho kwanza. Kwa hiyo tutaongea.
Kaka yangu, wewe ulikuwa nguzo katika maisha yangu. Uliponya machungu, ukavuka na mimi dhoruba na mawingu.
Hongera, lakini bado hujakamilisha masharti. Ndio maana unaota ndoto hizo. Nikukumbushe tu kuwa hayo uliyoyaota yatatokea kweli.
Mbona nilishakamilisha mlichokitaka?
Bado, mpaka siku atakapoanza kazi ndipo utakapokamilisha vigezo.
Unaogopa nini? Taarifa zako ninazo.
Shikamoo mjomba.
Baadaye ukiyajibu maswali yangu nitaitikia salamu yako. Nenda kwanza ukapike.
Lakini mjomba, sijafanya kitu hapo.
Utasema tu. Toka hapa.
Vipi dogo, mbona hivyo?
Kuna jambo nahitaji tuzungumze. Nimepata kazi, lakini hiyo kazi siielewi kabisa. Yaani
Kaka